Leo tunakutembeza katika mtaa wa Kariokor Voi. Ni mtaa wa zamani sana.
Kwa hivyo hiki ndio kijiji cha kwanza hapa ndani ya mji wa Voi.
Makabila mseto huishi hapa. Majengo mengi ni ya zamani, ila kuna mengine ya kisasa yaliyojengwa humu. Kwa mujibu wa wenyeji wa hapa Kariokor, kulikuwa ni makazi ya wanajeshi wakati wa ukoloni.
Historia inatuambia kwamba hapa ilikuwa ni wale wakati wa vita, watu walikuwa wakibeba mizigo, porters, walikuwa wakija wakikaa hapa, wakaweka mahema hapa, wakiendelea njia ya Mwakitau huko, wakienda kupambana na Wajerumani huko, Mwingereza akipambana na Mjerumani huko. Na hata mkiangalia juzi juzi katika runinga za TV na vyombo vya habari, kuna shule ya msingi yaitwa Voi Primary. Kuna mifupa ya wana nani waliozikwa, wazee waliozikwa, wale watumwa waliozikwa, na hapo hapo zikafukuliwa ikajulikana kwamba makaburi ya wale ambao walikuwa wakibeba mizigo yamepatikana kwa wingi sana pale katika shule hiyo ya msingi.
Na maduka hapa ya kijeshi. Naona yani kulikuwa na kambi ya kijeshi kwa ujumla.
Kwa nini mtaa ukapatiwa jina Kariokor? Wenyeji wanazungumza nasi kuhusu sababu zilizopelekea mahali hapa kuitwa jina hilo.
Kariokor ilitoka wakati wa ukoloni, wakati ilikuwa inaitwa Carry and Go. Wakati na huo walikuwa wakishughulika na mambo ya slavery trade, watu wakifa wanazikwa Kariokor, ndo kaitwa Carry and Go.
Kutoka kwa mababu zetu tulivyoambiwa kijiji kilivyoanzishwa mwaka 1921, wale wakati wa vita vya pili vya dunia, wakoloni walikuwa wakija wakihifadhi vitu vyao hapa, wale watu wa kubeba mizigo wanaoitwa porters Kiswahili Kizungu. Ndio kasikia kuna historia inasema kwamba Carrier Corps ni kwamba wengi walikuwa ni wabeba mizigo wakati wa utumwa, wakati wa vita, ndio ikawa wanaweka sana hifadhi zao hapa.
Naona yani kulikuwa na kambi ya kijeshi kwa ujumla. Sasa kukawa mtu anakuja ananunua, wanaambiwa hakuna kubeba vitu, unanunua unabeba vitu unaenda, you carry and go. That's why hiyo jina ikatokana na carry and go, wakaita Kariokor. Unaona bwana? Lakini maana yake ni kwamba ubebe na uende, si watu mnabeba unakaa tu hapo. Maana kulikuwa ni wanajeshi, kambi ya kijeshi ilikuwa hapo, na wanajeshi wanapokuja wananunua vitu vyao, wanaharakishwa waende wafuate shughuli zao, ndio kukaitwa carry and go. Yeah, lakini ni Kariokor.
Ingawa mtaa umepakana na mji wa Voi, hauna hata taa moja ya kumulikia barabarani wakati wa usiku. Hata hivyo, inadaiwa hakuna visa vya uhalifu.
Kwa sisi wanabiashara wadogo wadogo, tungependa mtaa wetu tuwekewe na viongozi wetu kama cabros ambapo inasaidia wanabiashara, na ile kitu ingine tungependa tuwekewe street light ambapo ikifika mara nyingine usiku kitu kama wizi wanga inachangiwa sana kuvunja biashara zetu, na street light ingesaidia sana kwa sababu ni security light ambapo usiku kutakuwa na mwangaza wa kutosha.
Ndiyo changamoto kama mji unavyozidi kuwa, ujambazi haukosekani, lakini si kwa sana hapa kwetu. Tunashukuru tunadhibiti vitendo viovu viovu, tunadhibiti hapa sisi, si kama vijiji vingine tofauti. Maanake kijiji hakina ukorofi, hakina walevi hapa, hakina watu wa kunani hapa, hakuna tembo haramu hapa, hakuna kabisa. Ni kijiji cha amani na watu watulivu kabisa.
Biashara nyingi kwenye mtaa huu ziko kando ya barabara ya zamani ya Mombasa inayounganisha mji wa Voi na barabara kuu ya Mombasa Road ya sasa.
Biashara hasa sana sana huwa zinafanyika, kuna kuuza ma scraps, alafu kuna utengenezaji kama kutengeneza mapikipiki, kutengeneza magari, kuchomelea, unaona vitu kama hizo, na biashara za pia kuna malodges na hoteli hizo hasa ndio biashara na mahoteli na maduka kiasi.
Kumekuwa na maoni tofauti kuhusu idadi ya mitaa ya Kariokor iliyoko Voi. Wenyeji wanatoa maoni yao.
Kariokor ziko mbili, iko majengo ya juu na majengo ya chini.
Okay, kuna Kariokor ya juu imegawanwa na reli. Sasa ikawa ni Kariokor ya chini na Kariokor ya juu. Okay, hii Kariokor ya chini ya kwanza hasa ilianza pande ya juu, ndio ikaja hii ya chini sasa.
Baada ya hii barabara kupita, watu wakaanza kujenga huko, ikagawanyika, ikaitwa Kariokor ya Upper Kariokor and Lower Kariokor.
Kwanza kabisa niweke sawa swala la hili kijiji. Kariokor ni moja. Kule juu ni majengo mapya. Hiki kijiji cha chini kinaitwa Bangladesh. Kariokor ni moja tu, na ndo nasikia sifa yake inaitwa Kariokor. Haina Kariokor ya pili, ya tatu, ni Kariokor moja.
Ni mtaa ulio na sifa aina yake. Baadhi ya ofisi za serikali ya kaunti ziko kwenye mtaa huu. Japo ni mtaa mdogo, kuna shule ya msingi, hoteli za wageni sawia na maeneo ya burudani.